Tukio la mauaji ya watu watatu kuuawa kwa kuchomwa moto na mmoja kujeruhiwa mara baada ya kuvamiwa na watu wasiojulikana wakiwa wamelala ndani ya nyumba yao katika eneo la Nala jijini Dodoma. Baba wa marehemu wanaeleza namna tukio hilo lilivyokuwa.
Inatosha. So pale sebuleni kuna vigae, kuna tiles. Sasa aliponiambia hivyo tu mimi nikaona sina namna tena, lazima niondoke niweze kuwahi. Kwa hiyo nikawa njiani natembea, nikawa nafanya mawasiliano. Ndio baadaye jirani yangu mwingine akanipigia akaniambia, bwana, kuna watu watatu wamefariki hapa nyumbani kwako. Nikamuuliza ni akina nani? Akaniambia tumemtambua binti wa kazi, ila wale wengine hatujawatambua. Imekuwaje? Akaniambia utajua ukifika. Kwa mimi nikaendelea na safari, nikawa nakuja, nimekuja. Baadaye tena wakanipigia kwamba askari wamefika hapa, wameingia ndani, wanaanza kufanya uchunguzi. Nashukuru askari walifika, nafikiri walifika kwa muda kulingana na muda ambao taarifa zilianza kutoka au kupatikana, au zile doubt zilianza kupatikana. Kwa hiyo nafikiri tangu saa hiyo saa 9 ambayo walianza kupata wasiwasi, nafikiri askari wanaweza kuwa walifika labda saa 11 hivi. Walijitahidi. Baada ya kufika pale wenyewe wakaendelea na shughuli, na mimi nikajitahidi kuendesha gari. Saa 1 nikawa nimefika nyumbani kwangu. Nilipofika nikaomba wanionyeshe tu, kwa sababu walishaniambia kwamba kuna watu watatu wamefariki. Nikaulizia binti yangu mdogo anaitwa Karen, nikamwambia Karen ni mzima, ndio aliyefungua mlango. Na nilikuwa najua pale nyumbani walikuwepo watu watano. Yaani mabinti watatu, wawili wakubwa na mmoja ndio mdogo aliyekuwa na mahafali yake tarehe 14. Fanya mtihani juzi tu, tarehe 12 ndio alimaliza mtihani wake. So basi nikajitahidi nikaingia ndani, nikaenda nikaona ile miili kule ndani iliyoungua, kwa kweli hawezi kutambulika kwamba yupi ni yupi, ila kwa sababu ndio waliokuwepo kule chumbani na binti wa kazi alikuwa ameburuzwa mpaka pale sebleni, nikajua kuwa ile miili ni ya watoto wangu. Lakini wakati huo mke wangu naye kumbe alikuwa ndani. Sasa nadhani kwa sababu ya zile purukushani labda walimpiga akawa amezimia, sijui. Labda akiwa mzima atakuja kutueleza, lakini sijui kilichokuwa kimempata. Kwa hiyo nikiwa njiani walinipigia wakaniambia, bwana, mke wako naye yuko na hali hii. Nikamwambia basi fanyeni mchakato, mpelekeni hospitali. Kwa hiyo wamemleta hapa hospitali kwa matibabu, ambako ndio anaendelea na matibabu mpaka sasa. Sijajua ana hali gani kwa sababu sijafanikiwa kumuona. Mimi nilipotoka jana jioni, nilipofika pale polisi pia walinichukua, nikaenda hapo Central, wakanichukua maelezo mpaka saa 7 nikarudi kule nyumbani Nala, ambapo nilikuta watu wote wameshatawanyika, hapakuwa na mtu, nyumba ilikuwa imefungwa, kwa hiyo nililala pale nje. Lakini ndio hivyo, mtu aliyevamia nyumba yangu.
Pole sana. Pole sana.
Nasikitika sana kwa kweli. Sijajua alikuwa anataka nini, sijajua. Sijawahi kuwa na uhasama na mtu yoyote. Sisi pale Nala ni wageni, tuna miezi 6 tangu tumehamia pale. Kwa hiyo sijui kama kuna mtu nimewahi kumkwaza au familia yangu labda wamewahi kuwakwaza nikiwa sipo, sijui. Lakini majirani zangu wanasema hapakuwa na mgogoro wowote, hatuna mgogoro wa ardhi wa namna yoyote. Na kabla ya hapo tulikuwa tunaishi maili 2, tuliondoka tu kwa amani, tukaamua kuhamia kwenye kibanda chetu kule. Nafikiri ndivyo ilivyotokea. Ndivyo ilivyotokea, lakini kama ni vitendo vya ugaidi na mauaji vinavyoendelea, kwa kweli mimi nalaani vikali sana. Serikali lazima iangalie. Hatuwezi kwenda kwa mtindo huu tukafikiri tunaendelea kujenga nchi yetu. Wamekufa watoto wadogo ambao wangeweza kuja kutusaidia. Mwanangu alikuwa na ndoto ya kuwa engineer baadaye, lakini na inatosha.
Kwa jina anaitwa Mohamed Mafula, ndo mzazi wa Fatuma Mohamed. Taarifa hizi nilizipata jana majira ya saa 4 usiku. Nilipigiwa simu na mama yake mkubwa akiniuliza una taarifa zozote kuhusu Fatuma, maana alikuwa akiishi naye huyo Fatuma, ilisemekana kapigwa mapanga.
Sasa nini kimetokea, imekuwaje? Nikamwambia mimi sina taarifa zozote. Na sasa mimi nikaanza jitihada za kutafuta namba za wale kule Fatuma alipokuwepo. Lakini mwisho wa siku nilipata namba moja ya jirani wa pale pale, akaniambia kweli tukio limetokea na watu wamekatwa mapanga, ila haijulikani kama wamekufa au wazima, kwa sababu gari imechukua miili imeondoka nayo. Basi mimi nikaja monchwari jana usiku, nikakuta kweli pale mapokezi, wakaniambia maiti tumepokea. Kwanza kabisa tumepokea watu watatu. Mimi nikajua ni wamepokea wagonjwa, kumbe wamepokea maiti. Nikauliza wako wodi gani? Akasema hapana, sio wodi, wako monchwari, kwa maana wamefariki. Sikuwa na cha kufanya. Nikarudi mpaka kwa mzee wetu nikamueleza, akasema tukalale, tulaleni, tusubiri asubuhi paamke, tujue tunaanzia wapi. Na ndio leo pamekucha, tukaanzia hapa monchwari, tukaambiwa twende Central, tukaenda polisi, tukapewa karatasi na polisi naye tukaja tukarudi nayo hapa, na mpaka sasa tunasubiri mwili wa marehemu. Nadhani ni hayo tu.
Uhusiano na ile familia kwa wewe ukoje? Yaani ni uhusiano gani? Kwa sababu tunajua mtoto alikuwa mgeni pale.
Uhusiano wa ile familia ni kama family friend, kwa sababu kabla ya kuhamia Nala tulikuwa tunakaa nao wote maili mbili. Na hata mwanangu wakati ameingia form 3 mpaka kwenda form 4 alikuwa akikaa kwa huyo mama, kwa sababu naye yuko ni mwalimu. Baada ya kuona maendeleo ya mwanangu sio mazuri, akaniomba akasema kama mtoto atakuwa anacheza sana, naomba mimi nikae naye. Alikaa naye mwaka mzima. Kwa hiyo ni family friend na ni mtu ambaye namjua, sio kunihadisia juu juu, na wajua si chini ya miaka 3 4 mpaka 5. Na huko kwenda Nala alienda Jumamosi kwa ajili ya graduation ya mtoto ambaye ni marehemu tena. Wakaenda kwa ajili ya graduation. Ilitegemea kwamba angerudi Jumapili. Jumapili hakurudi, akasema nitarudi, lakini hakurudi. Basi baada hapo tukapata taarifa zozote nini kiliendelea.
Na unakumbuka kitu gani cha mwisho kwa mwanao ambacho alikwambia?
Vingi. Kama mzazi sidhani kama nitakuorozeshea nini na nini. Lakini kwa kama mzazi nasimamia kauli moja tu, ni vingi. Alafu pia swala sio msiba, swala mazingira ya msiba. Ukiuguza unafahamu msiba wake ukoje? Akagongwa na gari unafahamu msiba wake ukoje? Lakini msiba kama huu unataka niuzungumziaje? Mapanga, moto, sijui nini. Hata kama uko mzazi sijui kama ungeongea nini. Sana utahitaji tu labda nilie mbele za kamera afu ionekane labda nishinda kujicontrol. Ila kikweli siwezi kuzungumza chochote zaidi ya hicho.
Unatoa ujumbe gani kwa serikali kwa haya matukio ya aina hii yanaendelea? Sio mara ya kwanza na Dodoma ilikuwa kwa miezi ya karibuni matukio yanajirudia rudia.
Ni kweli matukio haya na yanayofanana na haya ni mengi, na serikali ipo, polisi wapo. Alafu zaidi imekuwa Dodoma tu, Dodoma tu, Dodoma tu. Alafu anga ni hiyo hiyo, Nala, nini huku Mkonze Mkonze ni maeneo hayo. Lakini sijui labda polisi wanafanya kazi zao, nisiongee hilo, lakini hatujaona chochote ambacho mimi kaniuliza nikasema kimefanyiwa kazi. Naongea kwa uchungu wa mwanangu. Juzi sijui nani alifanya nini akabaka sijui mtoto wa miezi mingapi, hatujui nini kiliendelea. Juzi tena mtoto mwingine kachinjwa, sijui hatujui nini kimeendelea. Dodoma hiyo hiyo, maeneo ni hayo hayo. Kwa hiyo sina cha kusema juu ya serikali, mimi namwachia Mungu. Sina cha kusema juu ya serikali, mimi namwachia Mungu. Kwa sababu
Naitwa Askofu Majid Salim Ali wa kanisa la Gome, The Gospel Special Message Ministry, likiwa hapo maili 2. Kwa kweli nimepata situko mkubwa sana baada ya tukio hili la kuuawa kwa watoto hao watatu katika usiku wa Jumapili kuamkia Jumatatu. Tumepokea kwa masikitiko makubwa sana. Mama huyu anaitwa Talitha Robert akiwa na majeraha makubwa kabisa, wamekutwa saa mida ya jioni, kwa maana hata majirani hawakuweza kuona kilichofanyika, wamekuja kuona saa zimeenda jioni sana. Kwa mimi kama mchungaji wao nimepokea taarifa saa 1 jioni ya jana. Kwa hiyo nimesikitishwa sana sana na tukio hili ambalo linaendelea katika jamii. Kumekuwa na matukio kama haya mara kadhaa tumekuwa tukisikia. Kwa kweli nimeumizwa sana na tukio hili.
Pia kama kiongozi wa dini unawaambia nini wananchi na waumini wote?
Kama kiongozi wa dini mimi nianze kuishauri serikali. Naomba kuishauri serikali kwamba serikali naomba iwe makini inaposikia malalamiko ya wananchi wanaolalamika kwamba kuna matukio kama haya mabaya yanaendelea katika jamii, lakini tunaona kama hayachukuliwi kwa uzito unaotakiwa. Yamekuwa yakiripotiwa matukio kama haya, lakini hatusikii kabisa kuna watuhumiwa wamekamatwa Kwa hiyo hali hii inatusikitisha kama jamii, na tunaomba sana serikali, tumuombe sana mama yetu. Nilikuwa nikipitia mitandao ya kijamii nikasikia pia kwamba kuna taarifa hizi zinafika serikalini au kwenye vyombo, watu wanasema wanaviita drama, wanaviita kama sio kitu halisi, kama vimetengenezwa, kama ni vitu ambavyo vina lengo fulani, lakini ni vitu halisi kabisa. Sisi wananchi tunaumia, na mimi nasema hili kwa sababu ni jambo dhahiri limewapata washirika wangu ninaowaongoza kanisani. Kwa hiyo niseme kwamba tunaiomba serikali, jambo la kwanza ichukue umakini mkubwa tunaposikia mambo kama hayo yanazuka, na mara nyingi tumekuwa tukisikia kizuka kipindi hiki tunapoelekea uchaguzi. Kwa hiyo kumekuwa na mambo mabaya sana yanayoendelea ambayo hatuyaelewi, mengine yasababishwa sio na waganga wa kienyeji, imani za kishirikina. Kwa hiyo ninaiomba sana serikali ili swala walichukue kwa uzito, maana matukio yamekuwa mengi sasa kwenye jamii zetu, hasa hapa Dodoma. Na ni waombe pia jamii, wananchi, tuwe makini na watu tusiowajua. Hali kama hii sasa hivi inatisha, tuweze tushirikiane. Kwa hiyo niombe jamii pia, kama ambavyo tumekuwa tukishauriwa na serikali yetu kwamba kama tuna mtu tunamuona katika jamii hatumuelewielewi, ni mgeni, tutoe taarifa. Kama hatuelewi nyendo za mtu fulani katika makazi yetu, tutoe taarifa ili hatua ziweze kuchukuliwa.